Ajili ya doria na ya doria kawaida, lakini pia na usalama barabarani. Na mimi sasa pikipiki hizi mbili nitampa RTO kwa ajili ya kusaidia shughuli za doria barabarani, lakini mbili nitampa OCD hapa mjini Moshi kwa ajili ya kufanya doria. Kama mnavyojua eneo letu limepakana na nchi jirani, kwa hiyo kuna miingiliano, kwa hiyo doria ni muhimu. Lakini pia tumejipanga, mkoa wetu una kata 168, kati ya hizo 149 tayari zina wakaguzi wa kata, zilizobaki zina NCOs. Lakini pia tunaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba wale wakaguzi wa kata wanapata usafiri kwa ajili ya kurahisisha katika maeneo yao, na tunaendelea kujenga vituo kwa nguvu shirikishi kupitia kwa wananchi, kwa mfano kama alivyosema mheshimiwa, lakini pia na kule wilaya Rombo tunaendelea kujenga makazi ya askari, tulishamaliza ujenzi wa nyumba. Kwa hiyo tunawashukuru sana wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kwa ushirikiano mkubwa ambao umeendelea kulipa jeshi la polisi, na sisi tunaamini na tutaendelea kuamini na tutaendelea kuwatumikia kadiri ambavyo tutakuwa Mungu ametubarikia. Lakini kila kitu ni mpangilio. Ushirikiano ni jambo la kwanza, lakini pia tunashukuru, nadhani mmeona mwaka mpya pamoja na Christmas zimepita salama. Nawashukuru sana. Kuna vyombo ambavyo viko chini yangu kuhakikisha kwamba magari yote yamekaguliwa yanayobeba wanafunzi, kwa sababu sasa hivi bado mvua zinaendelea, lakini pia tumeelekeza kwamba ni vizuri wakawepo matron na patron, kwa sababu mule ndani kuwepo na watu wawili wa kiume na wa kike, kuepusha mambo ambayo yanaweza kujitokeza kwamba kuna unyanyasaji au ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo tutakuwa tunakagua hao, na wakuu wa shule wameshaelezwa. Gari karibu zote zimekaguliwa, na gari yoyote itakayopita barabarani haijakaguliwa hatutasita kuchukua hatua.
Afanya Mheshimiwa Mbunge kwa pikipiki hizi mbili kwa jeshi la polisi. Sisi kama mabalozi wa RSA tumeshukuru sana kwa msaada huu ambao umetoa jeshi la polisi, sababu nafikiri itakuwa ni tija kwa ndugu zetu askari barabarani kufanya kazi katika weledi ambayo tulikuwa tunategemea. Kwa tunashukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa kusudio hili ambalo umelifanya.
Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana mbunge wetu kipekee kwa namna ambavyo anashirikiana kamati yetu ya usalama barabarani mkoa kutupa vitendea kazi. Ni mwaka jana tu alitoa kutupa pikipiki mbili kwa ajili ya zoezi la usalama barabarani. Na nyinyi ni mashahidi, mwaka huu tulipata ugeni mwingi sana Kilimanjaro wa watu na magari, lakini wamekuja salama, wamerudi salama. Yote hii ni sababu ya hii vitendea kazi. Kamati yetu ya usalama barabarani mkoa mpaka sasa hivi tuna magari manne na yote yalikuwa doria za usiku na mchana kuhakikisha usalama barabarani muda wote unapatikana. Na tumepata sifa nyingi sana, nisiseme hapa, kutoka magrupu ya mikoani kipekee kwa namna ambavyo Kilimanjaro tumepokea ugeni mwingi, lakini hakuna madhara yaliyotokea. Hii yote ni kwa sababu jeshi letu lilikuwa imara barabarani, na nichukue nafasi pia kuwapongeza chini ya kamanda na RTO wetu kwa kazi kubwa walioifanya ya usiku na mchana kuhakikisha barabara zilikuwa salama na muda wote watu walizitumia bila ya misukosuko aina yoyote. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, pikipiki hizi zitaendelea kutumika kwa makusudio yale yale ambayo tumeelekeza na si vinginevyo. Na ndio maana zile ambazo umezitoa zimefanya kazi ambayo imeonekana na ajali zimeepukika, ni kwa sababu ya vijana wetu wako barabarani saa zote kutoa elimu na kushughulika na wale wakorofi. Na hata hizi pia zitaenda kufanya kazi hiyo, na jukumu ni hilo hilo.